Tumekutana na shabiki wa Young Africa maarufu kama Mume. Vipi ndugu yangu?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Naona leo peke yako, bavu wako wa kushoto siuoni ndugu yangu.
Mke wangu amejifungua.
Ah, tayari.
Amejifungua.
Hongera bwana.
Kwa hiyo tuna mtoto wa kike.
Naye mwingine mkamshonee jezi yake sasa.
Mtoto wa kike atajua mwenyewe, simshonee jezi.
Yule moli mshonea jezi.
Yeye si wa kiume, unajua mwanamume unaenda naye katika harakati nyingi sana.
Unamjenga.
Yeah.
Ila wa kike mamake atazingatia lakini.
Atajua mwenyewe. Mamake mwenyewe akitaka kumchukua sawa, kwa sababu mtoto wa kiume kashanipa jibu. Kwa hiyo mtoto wa kike akitaka kuja kwa upande wake sawa.
Kumbe mtoto wa kiume sasa hivi ni mwananchi kabisa?
Yes.
Kumbe. Sawa bwana, tunaizungumzia dabi. Dabi nyingi sana ambazo umekuja kuzishuhudia hapa, dabi za miaka ya karibuni, tukizungumzia dabi ya mwisho kabisa dhidi ya mtani wenu Simba, mliondoka na ushindi hapa, ushindi mkubwa magoli 5. Leo mmerudi tena kukutana wote mkiwa na mategemeo na matumaini makubwa ya kuvuna alama 3 hapa. Tuambie mmejiandaaje, lakini mpaka sasa hivi mnaonaje hali ya kikosi chenu kinawapa matumaini ya asilimia ngapi?
Kikosi chetu kinatupa asilimia 80 ya ushindi. Ni kwa sababu kwamba tupo vizuri na tunategemea leo wachezaji jinsi walivyoamka, kama wataamka vizuri zaidi basi tunaweza tukapata ushindi mwingi sana. Lakini kama tupo slow kidogo tunaweza tukapata hata suluhu, sio mbaya kwangu mimi, hata suluhu. Hata tukishinda goli moja sio mbaya, kwa sababu mechi hii kwamba Simba hadi sasa tumemzidi pointi takriban 9. Kwa hiyo tukishinda leo tunakuwa tumemzidi.
Ana faida mkuu mchezo mmoja.
Yes, tukimfunga leo au tukitoa suluhu tutakuwa tuko mbali vile vile, tutakuwa mechi zinasogea. Kwa hiyo yeye ana faida ya mchezo mmoja kwamba hata huo mchezo mmoja akishinda atakuwa tumemzidi bado pointi 6. Umeona? Kwa hiyo mimi leo hata matokeo yakiwa pacha mimi kwangu ni furaha. Tukishinda moja kwangu ni furaha kwa sababu mimi najua soka chochote kinaweza kuwepo. Mimi sitaki ushindi wa magoli mengi, ama ikitokea magoli mengi ni kama bahati tu. Lakini ushindi wa leo tukipata hata goli moja pointi 3 ni muhimu vile vile. Inatosha sana.
Yeye anazipigia hesabu sana hizo alama 6, ndio anasema zimemtofautisha kati yako na yeye, na tayari ameshazigawanya. Amesema katika alama 3 anazipunguza mwenyewe siku hii ya leo hapa, ina maana anataka kukufunga ili akupokonye alama 3 mkononi, lakini amesema hizo 3 zilizobaki kuna mtu wake ambaye amemwandaa kwa ajili ya special kuzichukua zote kutoka kwako. Pengine labda tuzianzie alama 3 za leo ambazo yeye anasema anataka azichukue mwenyewe. Una uhakika anaweza kafanikiwa hivi kwa namna ambavyo unamtazama?
Kuna clip moja Ahmed Ally alikuwa anahojiwa, alikuwa anasema aliambiwa kwamba unafungwa 5 na Yanga 5G, kamfunga huyu KMC, kamfunga huyu, wewe kwako anakuja atakupiga 5, akacheka sana akasema mimi wa kupigwa 5. Kwa hiyo ndo majivuno ndo alichokipata kile kipigo kile. Kwa hiyo mimi nasema kwamba leo tunashinda ama tunasuluhu, basi matokeo ya kufungwa mimi sina. Na mimi namwazibu hapa leo kwa sababu unaona hali ya hewa iko vizuri, mvua hakuna. Mvua imenyesha siku zilizopita, leo hali iko safi.
Kwani mvua inachangia?
Inachangia kutokana na uwanja kuwa mbaya vile vile. Sababu anaweza kutupunguza spidi tushinde magoli mengi. Lakini kama hali iko vizuri, Simba analala leo.
Wanasema kwamba mwalimu Abdelhak Benchikha ni mwalimu ambaye anatumia mipango mingi zaidi katika kuhakikisha mchezo wake unakuwa imara. Tumemuona namna gani ambavyo ametumia muda mwingi kwenda na kikosi chake kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya kufanya maandalizi. Ulivyomtazama, una imani na yeye katika mipango yake leo pengine ikawa ni miongoni mwa asilimia kubwa kuchangia kuhakikisha nyinyi na wanyima ushindi?
Mashujaa tu alikaa dakika 20 kwenye benchi bila kuinuka, kichwa kinamwaka moto, kofia inavuka. Hiyo ndo kacheza Mashujaa. Bado Yanga Afrika. Yanga Afrika unajua kila mtu ni star, eh? Kuanzia Diarra mpaka Pacome. Kila mtu ni star hapa katikati. Mpaka viongozi wetu ni mastaa vile vile, mpaka mashabiki tuko kistaa vile vile. Kwa hiyo sisi kuanzia kambi mpaka mlo wetu wachezaji mpaka posho zipo kamili, mpaka uchezaji upo kamili. Kwamba Benchikha leo siku ile ilimvuka kofia, angalie leo simvuke suruali. Yes.
Leo itamvuka nini?
Suruali, angalie sana simvuke suruali, maana siku ile kofia ilimvuka. Yes. Wamemfunga kina Mbangula huko wamechanganyikiwa. Wamefunga Mashujaa wamechanganyikiwa. Sisi Yanga Afrika tulimpiga 5. Leo hii tunakuja kuchukua pointi 3 zingine, tunaondoka zetu.
Stephane Aziz Ki ameahidi kuwa na goli special ambayo amededicate kwa kiongozi wake Engineer Hersi Said. Siku ya leo ameahidi atafunga katika magoli ambayo atayafunga, hajasema mangapi, lakini moja amelitoa zawadi kwa engineer. Lakini pia Simba nao wanasema siku hizi wamekuwa na Ronaldo wao ambaye katika mchezo wote kuna goli moja ama katika dabi yote kunakuwa na goli moja la mchezaji ni Kibu Dennis. Leo unaionaje hii battle ya Stephane Aziz Ki huku Kibu Dennis? Una uhakika watu hao wawili wakascore magoli katika timu zao?
Stephane Aziz Ki anatusaidia kwa kufunga, kwa faulo, kwa kona. Ni mchezaji ambaye amenyumbulika kila idara. Huyo Kibu unaosema wewe labda ni mbio mbio tu.
Ambazo hazina mpango. Sasa sisi kuhusu Kibu, sisi hatuteteleki kitu chochote. Kumfunga 5-1 kwa goli la Kibu moja itakuwa sawa. Kumfunga 4-1 itakuwa sawa. Lakini kwamba sisi ukuta wetu, nisikilize nikwambie, lakini kama Kibu akitufunga goli moja, basi atafanya timu yake ajute, kwa sababu itakuja mvua ya magoli.
Yaani goli la Kibu lipo.
Inaweza ataipoza, bora afungwe goli moja atulie.
Anaiponza.
Kama alivyojiumiza kipindi kile, alisema kwamba Diarra akamuumiza akatoka nje. Lakini leo anaweza kupigwa 5 ama 4 kama Kibu atafunga goli lolote. Hii ndio Yanga Afrika ambayo ndo klabu zote zina sehemu zao, yani ukiziangalia Manchester na jiji lake, na hii Yanga ni Dar es Salaam ndo jiji lake. Huwezi kusikia Simba ya Dar es Salaam.
Hapa kumbe ni kwenu.
Hapa ni kwetu sisi, Yanga ya Dar es Salaam. Ndio maana inaanza Dar es Salaam Yanga African. Huwezi kusema Simba Simba, usiwezi kusema Dar es Salaam Simba African, huwezi kusema.
Na wao kwao si kwao hapa.
Ni
Si jina tu lakini wote makazi yenu ni hapa.
Simba kwake huko Rufiji, Nyaminywili huko Ndondonyikanza ndo anaweza kukaa Simba.
Rufiji wapi?
Ndo tunasikia huko mtu kageuka Simba, lakini Dar es Salaam ni ya Young Africans. Asante dadangu.
Sawa, shukrani bwana.
Haya.